Hapa katika jamii ya Wateso tulikuwa na sub-county mbili, Teso North na Teso South, lakini kutoka leo sub-county ni tatu. Nimekuja, nimetumwa na mwenye amenituma Mheshimiwa Rais, kupeanwa bila idhini ya rais wa nchi. Na leo nikitoka hapa ninawaachia the first Deputy County Commissioner for Teso Central, Jack Biso Olare. Kuleta sub-county mpya ni kuleta maendeleo karibu na mwananchi na huduma. Hapa Busia tumekuwa na mashida ya magenge ambao sana sana wanatumiwa na wanasiasa wakati wa siasa, na wakati hii kwa sababu siasa imeisha, hao vijana wameanza kuumiza wananchi, kupora mali ya watu, kuua watu na kusumbua wananchi. Utawala huu hauna nafasi kwa mtu yeyote kujiingiza kwa uhalifu. Asijisingizie ati ni vile amekosa kazi. Pale wanajificha kwa mambo ya siasa kuleta uhalifu.
Na vile vile sasa, kwa vile hapa imekuwa Teso Central, hii ofisi ya DC ilijengwa ikiitwa wakati huo ilikuwa ni ya Teso South, kama tuko na district moja. Unajua sasa tutarudi kukuomba pesa tujenge district headquarter ya Teso South sasa. Sababu sasa Teso South ndio imekuwa kama ndio mtoto mpya, ili hali hii ndio mpya imenyang'anya mama yake nyumba. Si ni namna hiyo? Unajua tunaweza kupeleka huko ombi letu tuambiwe kwa register inaonyesha Teso South imeshajengwa. Lakini sasa mtoto imenyang'anya mama nyumba.
Ndugu yetu Profesa Kindiki kwamba sisi hapa ni watu wa boda. Sisi tunazuia shida ambayo inaweza kuingia Kenya hapa. Hii strip yetu tunaita Busia County, tunakinga Kenya. Kwa hivyo nchi zingine nimeona the best way kuhakikisha kwamba kuna security kwa border is to uplift the economy of border people, ndio wasiweze kufanyiwa mambo mabaya, wasiweze kununuliwa na mtu. Wao ndio security, frontline security number one ni sisi watu wa border.